Kuongelea.
Kwa nini?
Nitaongea wakati mzuri kufika. Sasa bado singependa kuongelea.
Kwa hiyo muda mzuri ukifika basi utaongea.
Yeah.
Lakini pamoja na kusubiri muda, Kenneth, ungetuweka wazi kama Yanga wamewahi kufika kwako ama wamewahi kufika mezani kwa ajili ya kuhitaji huduma yako.
Shida sasa hiyo ndio sasa sitaki kuongelea bado sasa hivi.
Lakini vipi ligi ya hapo Kenya imefikia wapi?
Ligi ya Kenya iko karibu kuisha. Juzi tumeshinda, tumecheza nini? Tumecheza final za cup, sasa imebakisha tu ligi.
Na mmebakiza michezo mingapi ambayo imesalia kwenye ligi?
Nadhani ni saba, siko sure kabisa, lakini haiwezi kuwa mingi sana. Around hapo 7.
Na niliona pia taarifa kwamba umechaguliwa kuwa mchezaji bora wa Betway hapo Kenya.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe mambo ni mazuri kabisa mzee, sio mchezo.
Kwa nini?
Kwa sababu kama umeweza kuwa mchezaji bora wa Betway basi inaonekana msimu wako umekuwa mzuri kabisa.
Haijakuwa mzuri vile, lakini ndio hivyo. Naweza sema ukipima msimu zangu zote zenye nimecheza, naweza sema hii ndio haijakuwa mzuri vile, lakini pia nashukuru pia nimeweza bado kwa mchezaji bora, which inamaanisha hata kama vitu zilikuwa mbaya zikianza la msimu uishe.
Na vipi, bado una mkataba na klabu yako ya sasa ya Gor Mahia?
Yeah, mkataba wangu huko, lakini uko karibu kuisha. Ligi ikiisha tu hivyo utakuwa umeisha.
Na bila shaka kuna wachezaji wengine kutoka Kenya wako huku wakina Onyango, hapana shaka mnawasiliana kwa uzuri.
Onyango last tukiongea na yeye ilikuwa tukiwa national team.
Oh, wakati mkiwa kwenye timu ya taifa.
Yeah, wakati tuko kwenye national team ndio tulikuwa tunaongea, tunazungumza, ananiambia venye anaendelea huko, so nikamuuliza tu venye anaishi nini, ashazoea maisha huko, kitu kama hiyo tu.
Na vipi, alikushawishi ama we mwenyewe ulishawishika baada ya kuwa amekusimulia yanayoendelea hapa Tanzania?
No, hatukufikia hapo, tulikuwa tunaongea tu venye anaendelea, maybe country mpya, umejua hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kutoka Kenya, so nilikuwa najaribu kusikia venye anaendelea huko, venye amesema, venye mpira huko iko, venye mashabiki wako, venye wachezaji wako, so aliniambia ana enjoy mpira huko na ako sawa, na mimi pia namuishia mema.
Na Kenneth, kuna wachezaji wengi sana wanatamani kuja kucheza Tanzania. Vipi wewe, kiu yako ya kutaka kuja huku ikoje?
Mimi naweza kusema popote, mimi sina shida kwa sababu hata kabla tuseme nikirudi Gor Mahia nilikuwa niko nje, so nimecheza mpira nje, najua venye mpira nje huko, na kwa sasa venye nilirudi maybe ningependa tena kutaka tena kucheza tena mpira tena katika country nyingine apart from hiyo yenye nishachezea na Kenya.
Na Tanzania pia ni mojawapo ya hizo nchi ambayo unatamani kuja kuchezea hapo.
Yeah, chance ikipatikana, mbona nisijaribu? Mimi naweza cheza mahali popote so long as tutakaa chini na tuzungumze na klabu maybe yenye itakuwa inataka na tufike katika agreement mzuri, then mimi niko ready kucheza mahali popote so long as offer yao na deal yao iko sawa.
Na vipi, umesema mkataba wako unakwenda mwisho, klabu yako ya Gor hawajaanza labda mazungumzo na wewe ili uongeze mkataba mrefu?
No, tulizungumza lakini haikuwa mambo ya mkataba, ilikuwa tu mambo tu juu juu. Bado hatuja kuzungumza mambo ya kuongeza mkataba na klabu.
Na dhamira yako ikoje msimu ujao, kubaki ama ungependa kutoka?
Sasa siwezi sema, maybe hiyo nitasema nikishamaliza ligi, kwa sababu ukiangalia bado tuko na mechi kadhaa na focus yangu iko katika hizo mechi, kwa vile nataka pia tukue na tushinde ligi na mwisho wa msimu tukue tumeshinda trophy mbili, so tushashinda moja, so bado nangoja hiyo nyingine.
Kenneth, rekodi zako za msimu zikoje? Umefunga mangapi ama umeasisti ama kutoa msaada, yani pasi ngapi?
Yeah, mwaka huu nisha assist. Kwa ligi nimeassist 8 sasa na nimefunga 3, alafu kwa cup hiyo nimeisha nimeassist 4 na nikafunga 2.
Basi Kenneth, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana nasi moja kwa moja jioni hii, lakini ningependa zaidi.